Nafasi walizokuwa nazo. Nikwambia ni uenda wazimu kutumia kitu ambacho kinatoa ishara tatu wakati lengo lako ni ishara moja. Kwa mfano, unaendesha gari, indiketa yako inaashiria kukata kwenda Buguruni iwake Azad, utamchanganya aliyokuwa nyuma. Aliyokuwa nyuma atakuwa hajui unaelekea wapi. Ni wajibu wako gari yako itoe ishara. Kama unaelekea kushoto, ijulikane ni kushoto. Kama inaelekea kulia, ijulikane ni kulia. Kukosa mtazamo, kujipa kisichokuwa chako, ndiyo changamoto inayofikisha Waafrika hapa. Unaweza ukateuliwa na wewe kwa sababu ni zuzu unakubali uteuzi ule kwa sababu tu unaona unaweza. Hapana, sio kila kitu utakiweza na sio kila kitu chako. Hii ndio changamoto iliyokuwepo katika bara la Afrika. Na T.R.Msigwa akizungumza, haizungumzii Tanzania. T.R.Msigwa ni Mtanzania, tena Mtanzania kwelikweli, lakini haizungumzii Tanzania kwa sababu nina marafiki zangu wa Kongomani ambao wako DRC ambao wananitafuta baada ya kutumia 4A9. Wenzetu wako mbali sana kwenye vipimo DRC, lakini huwezi kulaumu, wameishi kwenye vita muda mrefu sana. Tuna ndugu zetu wa Kenya ambao tunajuana nao, wananifuatilia kwa sababu ya dawa ya 4A9. Rwanda, Zambia, Malawi. Kwa ninachozungumza ninamaanisha natuma taarifa au ufafanuzi katika nchi za Afrika Mashariki na SADC kwa jumla. Kwa ukiona T.R.Msigwa anazungumza, haizungumzii hasa Tanzania. Hapana. Anaizungumzia Afrika na nje ya bara la Afrika, kwa sababu changamoto hizi sio hapa tu, katika mataifa mengi. Kuna mataifa zamani nilikuwa nikitembelea huoni, lakini sasa hivi unaona, ambao unastaajabu kwa nini haya yapo. Ni kutokana na mabadiliko ya kimaisha na mitazamo ya watu tofauti tofauti, ndiyo maana yapo. Kwa unapoleta ufumbuzi utapata changamoto mbili. Changamoto hawa wasiokuwa na mitazamo, kazi yao huambiwa na watoto wa wenzao, na wao hutumia mamlaka yao kulitekeleza hilo. Changamoto ya kwanza utapata kutoka kwao, lakini changamoto ya pili utapata kutoka kwa hao wanaotengeneza mifumo hiyo. Lakini lazima ujue Mungu yupo, na Mungu ndio mwenye uwezo wa kumuhifadhi mtu na kuto kumuhifadhi mtu. Mifumo ipo, inatengenezwa na watu, inafanywa na watu, lakini mtu aliyemuumba mtu ni Mungu tu. Labda wewe useme umejiumba mwenyewe, hilo swala lingine, na ni ishara ya uendawazimu, na hatuwezi kuzungumza mtu wa namna hiyo. Lakini kumbuka, dhamira ya mazungumzo yangu ya leo ni mbili tu. Kwanza ni kumshukuru Mungu kuona wale waliokatiwa tamaa na wakaambiwa waende nyumbani wakapumzike, wasubiri siku, walikutana na balozi mwema ambaye na yeye alikuwa na changamoto, akamwambia achana na hawa, kamtafute T.R.Msigwa. Inanidhihirishia, inanithibitishia kuwa tumeshinda kwa kishindo, kama lugha aliyokuwa anaitumia mzee wetu Benjamin William Mkapa. Haya ni mafanikio.